Za kunena, tutapingana na namna yote ya kuzimu, kunena kwa kipepo, tutapingana, tutaachia unenaji wa lugha unaotoka mbinguni. Haleluya! Na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Sasa nina karama tatu siku ya leo. Karama ya kwanza ambayo napenda kuizungumzia ni karama ya imani. Sema imani. Sikiliza, kila mtu ana imani duniani. Wengine wana imani kwa nusu, imani na kaburi la mjomba wake au kaburi la shangazi yake. Wengine wanaamini, kila mtu wanaamini miti, miti mikubwa, Wengine wanaamini milima mikubwa. Kila mtu ana kitu anachoamini. Haleluya! Sasa niko hapa kukuambia juu ya imani yetu kwa Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, aliyezaliwa na mwanamke aliyekuwa bikira. Huyu Yesu ambaye huwezi kufananisha na mitume wengine, maana mitume wetu wote makaburi yao tunayo, kasoro la Yesu tu. Haleluya, haleluya, haleluya! Imani ninayozungumzia kulingana na Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 9, imani ninayozungumzia imani kama kipawa, imani kama kipawa, imani kama karama. Hiyo ni zaidi ya imani. Hiyo ni imani ile ya Yesu alipopita kwenye ule mti akatafuta komamanga achume nini, akatafuta tunda pale achume yale. Alipokosa akasema umelaaniwa, maana yake hutazaa tena. Kesho yake walipopita akina Petro wakakuta ule mti umenyauka kweli, kwa sababu Yesu Kristo si tu alikuwa na imani, alikuwa na kipawa cha imani ndani yake. Sizungumzii imani ya kawaida, nazungumzia nyongeza katika imani zetu makubwa, bila kujali ukubwa, bila kujali inakuwaje. Uwezo wa kuamini kwamba hata kama uko kwenye nyumba ya kupanga, unaamini kwamba nitanunua kiwanja, unaamini kwamba nitajenga nyumba. Uwezo wa kuamini yasiyoonekana kana kwamba yapo. Leo nazungumzia imani kama kipawa. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Pigie tena Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Karama ya imani ni zaidi ya mtu mwenye imani. Ni karama ya ajabu sana, maana inampa mtu kuwa na imani kubwa katika Kristo Yesu. Amen. Unamwamini Yesu akufanyie nini? Unamwamini Yesu akupe mtoto wa kiume? Unamwamini Yesu akupe kazi? Unamwamini Yesu akutendee nini? Kile ambacho unaamini Yesu akutendee. Ningeomba leo niachilie karama ya imani, ambapo nimesema karama ya imani ni zaidi ya mtu mwenye imani. Hapa wote tuna imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kuna kitu cha nyongeza Mtume Paulo anazungumza katika kitabu tulichosoma Wakorintho, ule mlango wa 5, pale mlango wa 5 kuna kitu cha tofauti Bwana anasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Ina maana imani yetu ninayozungumzia kama kipawa inakuwa katika nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Na zinathibitisha lile jambo ambalo tumeliamini na lile jambo linakuwa halisi katika maisha yetu. Sema, Bwana nisaidie. Imani ni kuacha kujitumainia sisi wenyewe, kuacha kutumainia elimu tuliyo nayo, kuacha kujitumainia sisi wenyewe, kumwacha Yesu Kristo awe nguvu ya tumaini letu na kuruhusu nguvu zake ziwe dhahiri katika maisha yetu, kutupatia Tumemwamini Yesu. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya, haleluya! Bayana ya mambo yasiyoonekana ni karama muhimu sana ambayo Kristo anaiachilia kwetu. Karama muhimu sana. Biblia inasema lakini kwa kuwa Wakorintho wa pili 4:13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyo nalinena, sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Amen. Amen. Njiani kuna maajali mengi, lakini leo tukimaliza ibada yetu tunaomba ulinzi kwa Mungu kwa ajili yako na kutabiria wiki yako na kuitamkia wiki yako ikawa wiki ya baraka, si ndio jamani? Na ni kweli tunakutana tena Jumatano au Ijumaa au Jumapili ukiwa mzima. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilipotamka nilitamka kwa imani na kwa nguvu za Mungu mwenyewe zilizo ndani ya maneno nayotamka, basi nanena na ninanena kwa ujasiri nikiwa nimemaanisha kwamba ninachoomba ama kutamka kimekuwa chetu. Haleluya! Imani. Wakati mwingine katika maisha yangu wanakuja watu ni wagonjwa au wananipigia tu simu. Kwa mfano siku ya Jumatano mtu mmoja Alhamisi mmoja wenu alikuwa amelazwa, yuko hospitali amelazwa, anaumwa sana. Nikaomba kwa imani, nikamwambia Bwana Yesu, shuka hapo kitandani, ponya, na kwa mamlaka ya jina la Yesu nikamwambia inuka. Baada ya sala nilipomaliza akainuka. Alipoinuka akaenda kumwambia daktari, nimepona. Namba mbili, karama ya pili ni karama ya uponyaji. Ngoja niwaambie kitu. Watu wengi wa dini wanasema uponyaji, karama ya uponyaji sio ya kizazi hiki, kitu ambacho ni uongo mbaya sana. Amen. Kitu ambacho ni uongo mbaya. Hiyo chloroquine haitaondoa malaria. Amen. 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 Hata ukimeza mseto, kama hakuna mkono wa Bwana kwenye huo mseto, nataka nikwambie utajifia tu na mseto ulikunywa. Amen. Nataka ieleweke bayana kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye mponyaji, mponyaji mkamilifu, na uponyaji wake hauna mawaa. Yeye ndiye mponyaji mkamilifu. Anaweza akakwambia daktari wako akakushauri kunywa glasi za maji ya vuguvugu. Yale maji ni Mungu ameumba, na Mungu akaamua kukuponya kupitia glasi ya maji uliokunywa uliochemsha yakawa ya moto na ukapona tu. Imradi muamini Yesu kwamba Yesu anaponya. Haleluya. Haleluya. Alafu kafia kule kule, tukashangaa tu watu tu wanaimba tumpeleke mwenzetu, tumpeleke. Haleluya. Madaktari waliomuelewa Mungu, hata akifanyia operation mzazi, wanasema tumtangulize Mungu kwanza, kwa sababu wanajua kwamba wao wana sehemu ndogo, sehemu kubwa ina Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mponyaji asiye na kizuizi wa pekee ni Yesu Kristo mwana wa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Yeye ndio.
Mchanga wa upako, mmedanganyika kule ndio kwenye uponyaji. Sikilizeni niwaambie, anayepewa karama ya kuponya ni mtu yeyote aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aliyeamudu kuishi maisha matakatifu. Maana yake kama leo utampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukaanza kuishi maisha matakatifu, tayari karama hii ya uponyaji inaweza kuingia kwako leo. Sema, ee Yesu, achilia hiyo karama ndani yangu. Haya mambo sio mambo ya historia. Nawaambia, haya mambo sio historia. Haya mambo ni halisi na kweli. Haya mambo yanatendeka. Na naomba nikupashe habari yako kule mnakokimbilia kule kwenye hao wadanganyaji, mitume na manabii wanaodanganya na kuwapatia mafuta, wamechukua upako wa Lucifer, wa shetani, wanakuja kuwaponya kwa jina la shetani, wanawagonga mihuri ya kwenda jehanamu nyinyi. Nani aliyewaloga ni mlogoloe saizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie jirani yako, siendi tena mimi huko. Haleluya. Ulitoa mingapi? Nakuuliza, ulitoa mingapi kule? Nini kilitokea? Sadaka zote zile, miamala yote ile. Eti mtu wa Mungu. Biblia inasema ponyeni wagonjwa, nimewapa bure, toeni bure. Nyinyi mnaenda mnaambia kumuona nabii mkuu 100,000. Hiyo 100,000 ningekushauri pelekee mama yako na bibi yako, kwa sababu kule wana shida kweli, yani wana njaa ile mbaya. Si wapelekee? Unajifanya una hela za kupeleka kwa mitume na manabii wewe. Ngoja niende kijijini kwako tuone kuna hali gani. Acha mambo yako hayo. Hiyo karama inaweza kuwa juu yako ukiishi maisha matakatifu, ukimwamini Yesu Kristo. Wewe watoto wako wakipata homa unaweka mikono, unaombea kwa jina la Yesu. Watoto unakuta amepona, anaenda zake shule. Tukuze Bwana kwa makofi mengi. 16:16. Nisomee hapo pastor. Marko 16 kuanzia 16 pale. Tuone kidogo kuhusu uponyaji. Tuone kidogo kuhusu uponyaji. Tusome maandiko.
Kitabu cha Marko sura ya 16.
Nasema maandiko mengi ili uthibitisho.
La Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Haleluya. Yesu ni mponyaji wa ajabu. Siku moja nikiwa na hali ya kuchoka kimwili, ambapo nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa mwisho, nilikaa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ilipofika saa 11 nikawa nataka kwenda nyumbani kupumzika. Nimebeba begi, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia acha begi au uondoke. Nilihuzunika sana siku ile kwa sababu nilikuwa tangu asubuhi nafundisha watu masomo ya wokovu na nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwenda nyumbani kupumzika. Na kutoka kanisani mpaka nyumbani palikuwa na umbali. Ilikuwa ni Magomeni Mikumi na nyumbani kwangu mimi ni Mtoni Mtongani. Kwa hiyo nilihuzunika, Roho Mtakatifu aliponiambia usibebe begi, usiondoke. Na nilikuwa naelewa haya mambo. Niko pale tangu asubuhi, chakula cha mchana na sikuwa hivyo, nilikuwa na njaa. Baada ya nataka kubeba begi, Roho Bwana ananiambia weka begi. Nikaweka, nimesimama hivi karibu na mlango wa kutokea wa kanisa. Nilipoweka nikakuta mwanamke mjamzito anakuja, amechoka kuliko mimi. Yaani yeye anatia huruma. Nikamwangalia nikajisikia vibaya. Nikamkaribisha, karibu. Akasema karibu, asante.
Akaniambia mchungaji yupo? Nikamwambia ndio yupo. Nikaenda kumwambia ndani mchungaji wangu kwamba kuna mama anataka kukuona. Akasema sihudumii mtu yoyote leo sasa hivi. Mtu yoyote aliyopo ni kazi yako, wewe ndio unatakiwa kumhudumia. Nikasema amina. Roho Bwana akanikumbusha, nilikwambia usibebe begi, mhudumie huyo mama. Basi nikachukua kiti nikakaa nami nikasogeza kwake, nikamsikiliza. Nikamwambia mama, una shida gani? Akaniambia nikamwambia mchungaji ana jukumu lingine, mimi ni mchungaji msaidizi, naweza kusaidia kwa sababu anayesaidia watu ni Roho Mtakatifu, sio mtu. Akaniambia asante, yoyote tu mimi anisaidie tu. Nikamwambia sawa, ehe, una shida gani? Akaniambia kwanza, mimba unaiona hii ni ya mume wa mtu. Mimba hii nimelagaiwa na mume wa mtu. Pili, nilikuwa nimejitunza kabisa mpaka huyo mume wa mtu alipokuja kunilaghai hakuniambia kwamba yeye ameoa. Nikasema ehe, na kusikiliza. Hii ni mara ya tatu ninapima nina HIV. Mwanamke niliyojitunza nimepata HIV, nina mimba ya kujifungua siku yoyote. Kwa hiyo nimekuja kwa Yesu anisaidie. Kama anaweza kunisaidia nizae salama, kama anaweza kunisaidia ukimwi uondoke kwangu. Nikasema nikapata nguvu, maana mimi na mimba afu mume yuko nyumbani, yuko ya wewe kupokea uponyaji. Jambo la pili, uniahidi maisha matakatifu. Umwahidi Bwana na mimi niwe shahidi, maisha matakatifu. Akasema hayo yote niko tayari. Nikamwambia piga magoti na tumbo lako. Kamuongoza sala ya toba, akalia sana, akatoa makamasi na machozi. Baada ya hapo nikamwambia Bwana Yesu, wewe unawahurumiaga wanawake, muhurumie huyu mwanamke. Nikasoma hilo andiko ambalo tumesoma Marko 16. Taweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapata afya. Sio wagonjwa nao watapata. Kilichotokea, nikaweka mkono juu yake yule mama, nikamwambia wewe mama, umepona kwa mamlaka. Nikasikia kipawa cha imani ndani yangu, kipawa cha imani, na yeye amejifungua, hana virusi vya ukimwi.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukapona kupitia dawa, lakini unaweza kuponya bila hata dawa, kwa sababu ya ukikutana na mtu mwenye kipawa, mwenye karama ya uponyaji, unaweza kuponya ugonjwa wowote, iwe mafua, iwe kansa, iwe typhoid, iwe sijui UTI sugu, vyote hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anaponya. Na leo natamani watu wapokee karama ya uponyaji. Namshukuru Bwana, mwanamke aliyesimama mbele yako amekunywa sumu mara tatu. Sumu mara tatu. Mungu akubariki sana, upokee sawa sawa na imani yako. Amen. Nimekunywa sumu mara hizi moja, nimekunywa ofisini kwangu pale. Mtu alikuwa ameenda nyumbani kwake amepika chakula akaniwekea sumu hapo. Mbili, nilienda kumtembelea mshirika. Hawakutaka nife ile, wataka niwe kichaa. Tatu, nilichomwa ya usingizini ikiwa na sumu. Haleluya. Lakini neno la Bwana sema watakula vitu vya kufisha hawatakufa. Mwanamke aliyo mbele yako ni muujiza, amenusurika kufa hiyo mara tatu kwa namna ya pekee na ya ajabu. Wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Karama ya muujiza, Bwana anasema watakula vitu vya kufisha hawatakufa, watashika nyoka hawatakufa. Unachopaswa ni kumwamini Yesu barabara.
Mwamini Yesu barabara. Mwamini Yesu barabara. Pigia kelele, mwambie mwamini Yesu barabara. Mama, nishakula nyumbani. Nasema najua wewe huwezi kula. Umeniandalia mimi yote mimi, nikapakua, nikala, nikashiba, nikaenjoy food. Mbele baadaye kulikuwa na ibada, ilikuwa saa 8, kulikuwa kuna ibada. Ibada hapa waikaja ibada, tukapiga mapambio. Kaimba haleluya sana, tukapiga zetu mapambio hapa. Kwa nini tutakula vitu vya kuficha? Wacha wamjue Mungu aliyeniita. Wacha wamjue Mungu aliyeniita. Wacha wamjue Mungu aliyeniita. Wacha wamjue Mungu wetu. Mimi watu wa Mungu hata msiogope sana. Hawataniua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitakufa muda wangu ukifika. Nikimaliza huduma nimeshaandaa mapetro hapa wengi, nishaandaa madebora hapa wa kutosha. Hapo nitaenda zangu kuwa na Bwana, maana ni kuzuri sana. Lakini hakuna mwanaume wala mwanamke wa kuniondoa kabla ya wakati. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wewe hautaondolewa kabla ya wakati. Tukaanza kuimba mapambio hapa ibada ya saa 10. Nakumbuka siku ya Datunga ndio alikuwa anahubiri, wakaongoza sifa, Amani alikuwa anaongoza sifa, tukacheza tukamsifu Bwana. Yule mama alikuwa amekaa nyuma yangu, akakaa baadaye akajisapia. Nikasema hamna shida, akaondoka. Haleluya. Nikasikia tumbo kama limejaa, nikasema Roho Mtakatifu ulisema utaniponya, mbona tumbo linajaa? Akasema chunga imani yako isitetereke. Nimefika nyumbani, Roho Bwana akaniambia weka jagi la maji ya moto, endelea kunywa maji ya moto. Nikaanza kunywa maji ya moto. Nimemaliza ibada, nimerudi, nimeingia kwenye gari, si nani alipeleka, si Moses, si nani. Nikakunywa, nilifika nyumbani nikanywa maji ya moto. Nani ile jagi lote ya moto. Nilipomaliza kunywa maji ya moto nikaalisha, nikamtukuza Bwana. Ilikuwa siku ya Ijumaa hiyo, Jumapili yake niko hapa nahubiri injili ya Bwana. Yule mama anawapigia mchungaji yuko wapi? Nataka kumuona. Sasa mchungaji yuko ofisini. Jumamosi nikaja hapa. Unacheza wewe na mambo ya Mungu. Usicheze na mambo ya Mungu. Ya pili wakawa wamepanga marafiki, yule wa kwanza na rafiki mwingine. Mimi nikasema mshirika wangu hajaenda nyumbani kanisani muda muda sasa. Wacha niende. Nikaenda. Nilipofika kule waliweka dawa kwenye paja la kuku. Ili niwe kichaa. Neno la Bwana ni amini na kweli. Natamani kipawa na karama iliyo ndani yangu iwe juu ya kanisa lote. Kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu. Na mwingine Kutoka 15:26. Tafadhali nisomeni maandiko kwa haraka.
Isaya 53 mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mbona mnasahau haraka sana kwa sana kupigwa kwake Bwana Yesu? Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tunaponywa. Tunaponywa bila kujali aina ya udhaifu tulio nao. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu tunafunguliwa na vifungo. Kwa nini mnasahau haraka namna hiyo? Ukiugua kitu cha kwanza unakumbukaga nani? Daktari wako. It is better ukakumbuka kitu cha kwanza Yesu Kristo aliye mponyaji. Kimkumbuka Yesu na ukaomba ndio uende hospitali kama unataka kwenda. Haleluya. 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 Haya, nyingine umefungua nini hapo? Soma.
6 inasema, akawaambia kwamba utasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Akawaambia, rudia tena hapo mama.
Akawaambia kwamba utasikia sauti kwa bidii,
Ikiwa
utasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake Na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Mimi ndimi Bwana ni kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anasema hatatia maradhi katika mwili wako. Kwanza uwe na imani kwamba Mungu hatii maradhi ndani yako. Pili, kama yamo uwe unajua kabisa Bwana ndiye akuponyaye, haupaswi kuwa na magonjwa hayo. Zaburi 103 mstari wa 3.
Akuponya magonjwa yako yote.
Kwa nini watu wengine? Kwa sababu ya nini jamani? Dhambi. Watu wa dhambi ndio inasababisha watu wasipone. Kwa hiyo kabla hujaanza kuomba uponyaji wa mwili, shughulikia kwanza hali yako ya kutafuta utauwa, utakatifu. Ndio maana kwenye Kutoka anasema ikiwa utasikia sauti yangu kwa bidii. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Karama hii humtoa mtu katika hali ya ugonjwa na kumwacha akiwa mzima. Karama hii ya uponyaji.